Alo Jose. Yani haiwezekani akawepo mtu mmoja tu na wewe inabidi uje. Hapana, yani inabidi tu uje. Sawa. Haya.
Twende basi.
Wewe nenda tu.
Kwa nini?
Wewe nenda tu.
Yaani tumetoka wote huko mpaka hapo niambie niende. Wakati tumetoka wote huko wawili, ni kwa nini niingie peke yangu ndani?
Dada. Kaka Jose hayupo. Mimi naingia ndani nenda kusema nini labda? Naeleza kitu gani? Wakati mlengwa hayupo. Mimi nasema nini labda?
Asa sikia. Ina maana hayo yote uliokuwa unanielezea huko, ina maana sio ya kweli, si ndio?
Dada, najua na matatizo tena makubwa sa, lakini kitendo cha kuingia mimi humo ndani sitoweza kwa kweli, kwa sababu mhusika yeye mwenyewe yupo. Mimi vyema tu nikasubiri hapa, mhusika akikuwepo ndo atazungumzia yeye na sio mimi, kwa sababu siwezi. Utakuwa ni unafiki kwanza. Kwa nini nizungumzie mimi? Kwa nini mimi? Yeye si yupo. Yeye ndo ataweza atamzungumzia shangazi yake mwenyewe, maana mimi si nikaanza kuongea labda nikaonekana namna gani, hatakuja hatamuuliza kuna kitu gani? Yeye ndo atamuulizia A to Z na sio mimi. Sawa?
Asa mimi nikiingia ndani nitamwambiaje dada? Eh?
Huyu ungeona.
Yaani nitamwambia nimekuacha wapi? Nimekuacha nje. Unafanya nini? Unapunga upepo. Basi tuingie ndani angalau hata tuone kama tumeenda wote. Yaani naingiaje sasa kwa dada? Basi sawa. Haina shida.
Huyu Jose yuko wapi? Yaani ana kaligambua alafu haonekani. Yaani sitaki kusema chochote. Kaje mwenyewe.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Jose kwa?
Jose anakuja dada. Kwanza unajua Jose tabia zake zimenichosha sana. Yaani nimechoka dada, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kama hapa kamfukuza mtoto wa watu, mke wake. Asa hivi kaenda kwa huyo kijana aliyemhifadhi kwa sababu mtoto watu analandalanda huko. Aya bado kachukuliwa kahifadhiwa. Kaenda kwa huyo kijana anayemhifadhi. Kaenda kamwambia maneno kibao. Anataka mtoto watu aende wapi dada? Yaani unajua nimechoka. Yaani nimechoka, nishamnyang'anya sasa hivi kila kitu. Ufunguo wangu wa gari. Yaani kila kitu nishamnyang'anya. Sasa na yeye aende akatafute maisha huko. Yes ni mwanaume. Akatafute maisha. Aone jinsi gani kama ataweza tena kunyanyasa wenzie. Kama ataweza kunyanyasa jinsi anavyo, yaani mpaka mdogo wake wa damu. Hapana.
Tumsubiri Jose afike. Yaani tusimuongelee mtu ambaye hayuko hapa. Tusubiri Jose afike.
Huyu kaka atakuwa ameenda wapi? Mbona afiki? Yaani najua tu msaa anataka kuniangushia mimi. Sasa imekula kwake, subiri. Nimpigia huyu. Huyu Na atakuja. Mimi siingii ndani. Umeanza? Yaani watu hawapokea simu. Atapokea tu hapo. Okay, na wewe. Eh? Ni mtu unapigiwa simu unashindwa kupokea simu. Ehe. Haya. Uko wapi? Eh? Ina maana kaka, nakupigia simu mara kumi kumi hivi, simu yangu ione? Unataka kuniambia simu yangu unaiona sasa hivi, si ndio hivyo? Haya sawa. Uko wapi? Eh? Mbona kaka unakuwa hivi? Shangazi sisi ametuita. Kwa nini usije huko? Yule ni mkubwa. Mkubwa ni dawa. Wewe unajua nataka kukwambia kitu gani? Mm? Unasemaje? Mimi ningeomba tu uje. Na huu msala ni wako. Umelianzisha uje kulimaliza. Kwa hiyo ni mimi sasa. Nini? Mimi sijui. Wewe umeitwa si uje, si uje. Halo? Halo? Kaka.
Huyo kakako vipi?
Dada wewe acha tu. Yaani ni anazidi kunitibua. Unajua anitibua? Nimempigia simu hapa karibia mara 10. Hapokei simu. Amepokea simu, namwambia kuhusu swala huku, ananiletea vitu, ananiongelea shortcut. Umeshanifahamu? Alafu kanikatia simu. Ana maana gani dada? Unamuona huyu? Sasa huu ni msala ni wa kwake. Kalianzisha halimalize. Hataki kuja, anataka mimi kila kitu kinyangukie. Sasa nimemstukia. Hilo swala kwangu halipo. Tena halipo kabisa. Msimamo wangu ni ule ule tu. Siingii ndani, nitakaa hapa nikiwa namsubiri. Hakija sawa. Hasipokuja mimi nitaondoka bila kumuona shangazi. Sijui umenielewa.
Mimi si nilikwambia. Yaani yule ni jeuri. Yaani kaisha kuwa, yaani sio hata amekuwa vipi. Kwa sababu ameitwa na wakubwa wake. Kwa nini asije kusikiliza wito? Anakaa kudharau tu. Sasa unajua mimi nakwambiaje? Sasa hivi vile vitu hakuna kitu hata kimoja nitakachomrudishia. Yaani nina mpango nimfukuze kabisa, yaani nimfukuze kabisa.
Yaani hapo kama unampigia mbuzi gitaa. Maana kazi bure. Unaongea mtu mwenyewe hayuko. Umrudishi. Yaani yule kashakuwa ni mbubu. Yaani hasikii, haambiliki. Yaani tena anazidi kunitibua unajua? Ananitibua. Ah! Haki ya Mungu. Yaani amenishinda tabia.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, sio kama mwanzo.
Sawa. Karibu.
Ila nilikuwa na jambo, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo. Unajua, mimi sioni sababu ya wewe kutaka kufanya suluhu juu ya haya mambo. Maana kama yeye angekuwa mtu wa kubadilika, angekuwa ameshabadilika toka hapo mwanzo. Lakini kukaa kwake kimya ni dhahiri kabisa kwamba hahitaji kubadilika. Kwa hiyo tungeacha tu yakapita.
Hatuwezi kuacha hivyo hivyo. Lazima tumsaidie Jose ajue, yani ajielewe, ajiheshimu na namna ya kuheshimu wengine pia. Tukisema tuache hivi hivi tutakuwa tujamsaidia. Inabidi tumsaidie Jose.
Naelewa katika hilo kwamba anahitaji msaada, ila mimi sioni sababu. Tungeacha tu, yani yasije akawa makubwa, yani tuyache tu yapite.
Hapana, hatuwezi kuacha. Inabidi tumsaidie, maana tukiacha hivyo tutamsababishia atapotea kabisa. Tumsaidie, ikishindikanika basi tutajua cha kufanya, lakini kwa sasa hivi acha tumsaidie Jose.
Yaani asosikia akaambilika yuko yupo tu.
Haya, mbona hivi tena make nyie na vikao kwema?
Kwema, karibu.
Karibia tena.
Vipi tena na mabegi ndugu yangu?
Mdogo wangu, ndoa imenishinda, nimechoka maisha ya ndoa. Mwaka usitaki tena kuolewa, nimechoka. Hivi unajua? Acha tu.
Unataka kuniambia kwa muudi na mabegi hapo ndo umeshaachwa tayari? Eh?
Yaani badala mnipokee mnanihamaka na kuniuliza hivi mna shida gani? Mbona mbadiliki nyie?
Aya, karibu ndani.
Asante. Nishakaribia.
Wewe pita tu, sisi tunapunga hewa maana. Babu unanikanyaga wewe.
Hata mbadiliki jamani.
Umezidi kiuno mdogo. We.
Hatari.
Ehe.
Ya sita.
Wewe unataka kuniambia kwamba ni amesharudi tena yule ndo basi tena ameshaachwa?
Huyu kazidi. Ya sita.
Hivyo huyu ndugu yako ana shida gani hasa? Maana ngoja. Aya sasa niseme ndoa ya kwanza huenda alikuwa hajabahatika. Si ndio hivyo? Haya namhesabia. Ya kwanza nde, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hapana. Ah! Wote. Hapa sikii mlango tufungue. Wa sita uniambie wote hana bahati. Bahati gani? Haitaka yeye. Ah, masiala hayo. Yeye ana tatizo mambo yake.
Tuache bana. Unaweza na wewe ukaolewa hapa ikatokea ndoa 7 10.
Yaani mimi nikishapata mchumba, yani tu mwanaume kaja au nataka nikuwe, yani sikurupuki. Naamka zangu saa 9 na swali la zangu hizi 2. Namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie. Kama huyu mwanaume huyu anataka kuja kunioa, kama ana heri na mimi, basi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako inshallah ili jambo lifanyiwe kuwa, yani ili jambo lifanyiwe pesi. Ndio umenielewa? Na kama huyu mwanaume hana nia na mimi, yani nia yake kunichezea, basi mpeperushe, uf. Yani mpeperushe. Basi ni hivyo, kwa sababu ninachoamini mimi, unachoomba ndio unachopewa. Na ndio maana kila siku mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie mume mwenye heri na mimi.
Inshallah.
Sasa huyu mwenzetu amezidi.
Ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni yeye kila siku. Kwa nini? Huyu ndugu yetu ndo mwenye tatizo na sio wanaume. Yaani anakwambia mimi nimeshachoka.
Shikamoo.
Salama.
Ah, ushakaribia tena.
Wewe kulikoni na mabegi?
Tutaongea.
Kwa hiyo ina maana mimi ndo nazuia kuongea kwa sababu mko kwangu, nitayajua tu.
Sio hivyo dada, umeelewa tu tofauti. Shoga yangu kwani madogo
Yamekusibu yapi?
mwenzako na karatasi hapa, talaka.
Wewe?
Sio shoga.
Aya, kisa nini?
Hivyo unamuelewa kucha, makeup, Ramadhani wewe hataki.
Kweli Ramadhani. Sasa na wewe si uache.
Ah, wewe unanijua mimi kucha, uwanja siwezi. Haya, mwezi mzima aka.
Aya, bora tufanane.
Ndoa ya sita hiyo.
Ndani.
Ila kwa kuwa umesema na wewe utaolewa kufanya hivyo, hamna shida. Hata usijali, mimi ngoja niende zangu ndani. Maana nishachoka na umbea wako.
Mwenzangu, sio kwa msingi huo.
Niko ndani bwana.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Haya, twendeni, twendeni pale kuna kiti.
Inshallah.
Kaka, unafanya nini? Eh? Yaani umeitwa wewe. Hawa watu wa kazi gani? Mbona unakuwa hivi lakini wewe?
Ndugu wangu, hivi mambo yako haya yataisha lini? Yaani mimi leo hii nimefanya makosa kutembea na rafiki zangu?
Kwa hiyo iko kitu unachokiona unachokifanya ni sawa, mimi nakufuatilia wewe. Kwanza umechelewa. Pili unakuja nao watu wanahusika kitu gani hasa? Hebu niambie.
Hivi ndugu wangu, kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia sana katika mambo yangu ninayofanya? Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia sana?
Kwa hiyo mimi
Yaani sasa hivi wewe leo hii ndio umekuwa mtu wa kuniamulia nifanye nini, kwa wakati gani, sehemu gani, mahali gani. Mpaka unanikosoa mimi kuja na marafiki zangu kunisindikiza. Mimi sioni shida wala sioni tatizo wao kunisindikiza kuja hapa nyumbani. Nitembea nao.
Kwa hiyo marafiki zako unakuja nao kwa shangazi wakati unahitajika wewe. Muda mrefu nakupigia simu. Yaani wewe uko huko tu. Unaongea mambo ya hayaeleweki. Sasa hivi unakuja unaniletea na watu umati.
Mdogo wangu, mdogo wangu, hawa wageni hawahusiani chochote na kikao hichi. Hawa wageni umenisindikiza mimi hapa. Na sioni ubaya wao kutoka huko kunisindikiza mimi. Mimi sioni ubaya. Au sijui wewe umekera nini ndugu wangu?
Marafiki zako gani? Wewe umeenda kule kuharibu. Haya, urafiki huo umeanza lini? Eh?
Ndugu wangu, unajua sisi ni watu wa kiume. Na kama watu wa kiume sisi, ndugu wangu, tuna kile kitu kustahimili. Sawa sawa. Kwa hiyo nadhani ile issue ilitokea ni issue ndogo sana kwetu sisi kuweza kusameheana tu.
Sasa mdogo wangu. Na hilo swala wewe swala kuzungumza, hiyo sisi tulishamaliza sisi kama sisi wenyewe pembeni. Sawa sawa mdogo wangu. Kwa hiyo hebu acha kunifuatilia fuatilia mdogo wangu.
Babu wewe, Mungu anipa mdomo wa kuongea. Nisingekuwa na mdomo ningeongelea wapi? Cha msingi na sekondari hapa tusilumbane. Maana ushanikela tayari. Twende kwa shangazi. Anakusubiri ndani. Yaani mimi niligoma kukaa kwenda ndani kwa sababu yako, kwa sababu ningeenda ningeanza kuuliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Mhusika mkuu ni wewe. Twende, twende. Twende.
Tangulia na kuja naenda.
Tangulia kitu gani?
Yosi ingie.
Ushanivuruga, akasema twende. Fanya. Muda wote nasubiri wewe. Shikamoo shangazi.
Marahaba. Karibuni.
Asante.
Jose, yaani nimefurahi kukuona maana nimepata malalamiko yako mengi sana. Una tatizo gani?
Kiukweli na matatizo makubwa sana. Na haya matatizo yote yanasababishwa na huyu mwanamke. Ndiyo, huyu mke kwa mke wangu. Na mimi ndio najua siri ya ndoa. Lakini nimeona kwamba mwanamke huyu hafai na siwezi kuendelea naye, ndio maana nikaamua kuachana naye. Lakini nashangaa mpaka leo hii tunakaa bado tunamzungumzia yeye tu. Kiukweli yeye mwanamke huyu ndio sababu ya haya yote mpaka yanatokea sasa hivi. Na haya yote ambayo yanaendelea, yeye ndio chanzo.
Kama yeye ndo ana matatizo, kwa nini ulikuwa husemi? Haya, mtoto watu ameondoka, umemfukuza ameondoka, amepata hifadhi huko alikoenda. Umeenda umefanya fujo, umetukana, unamsababishia mtoto watu mpaka tena kule unaenda kumharibia. Wewe una nini lakini? Eh? Yaani sisi wote hapa tulioko hivi angalia, ni wanawake. Wewe ndo mwanaume. Tunataraji kwamba ufanye vitu vya maana. Eh? Na sisi tukitembea tunajisifu kwamba tuna kaka. Lakini unakuwa unafanya mambo ya ovyo ovyo kabisa Jose. Hivi una matatizo gani? Eh? Hii inabidi ifike mahali ujitambue. Uache kabisa haya unayoyafanya. Kwa ukweli yani yanatusikitisha. Hayatufurahishi hata kidogo. Badilika Jose. Ah! Yaani ujione kama tu unakuwa mtu mzima na unafanya vitu vya ajabu ajabu. Wewe ni wa kuishi maisha yao uliokuwa nao unanyang'anywa mpaka funguo ya sijui za nyumba sijui za nini nini. Yaani huna maisha yanayoeleweka. Kweli Jose? Hmm? Una matatizo gani? Unakosea. Yaani Jose unakosea.
Ila brother, hapo watu wanaishi. Yaani nyumba kama hii ikinyesha mvua unaisikia kwenye bomba tu inapiga, yani inakubembeleza. Wallahi shehe wangu, anapo unaweza ukajikuta unapitiliza kabisa zile swala za alfajiri.
Mdogo wangu, ukweli hii ni nyumba, na ujue kuna watu wanaishi na kuna watu wanajificha. Hawa watu hapa wanaishi. Ukweli mdogo wangu, hata mimi hii nyumba nikiangalia nasema kweli hawa wamejenga nyumba. Na kingine mdogo wangu, kuna usemi unasema ukikaa uzeeni pataonekana uliposimama ujanani.
Kwa hiyo hii ni tafsiri ya hawa waliposimama ujanani. Kwa hiyo leo wanatudhihirishia wazi kuwa wapi ambapo wamekaa uzeeni.
Alafu baadhi nimekumbuka kitu. Tusisahau kumfikishia ujumbe wake Ngoya kutoka kwa Almeda.
Na ni kweli, na hilo nalo ni la kuwaza na la kutilia manani kabisa, ila kama unavyoiona hali halisi ilivyo, sidhani kama tunaweza tukapata nafasi ya kuufikisha ujumbe kwa mlengo. Ila mimi ninachokiona, tusubirie yoyote atakayetoka hapo tuweze kuaga na kurejea majumbani. Nadhani utakapopata nafasi sasa unaweza ukafanya naye mazungumzo muhusika.
He. Astaghfirullah. Yaani hujui kama huu ni mwezi mtukufu, umekaa hapo umejiachia, unakunywa chai, vitumbua vinashuka vizuri kabisa. Eh? Umeshindwa kukaa hata ndani huko kanywa chai yako, lazima uje kukaa hapa nje. Haujui kama watu wamefunga.
Sasa Samiri, mwezi mtukufu na mimi wapi na wapi? Mimi Mkristo, eh? Natakiwa nifunge. Wakati wangu bado haujafika, ukifika nitafunga.
Ngonya, mimi natambua una imani yako ya Kikristo. Wala mimi sikulazimishwe kuwa Muislamu. Ila naomba utambue unakaa na watu wana imani gani. Unajua sisi wote ni Waislamu. Haitoshi, hapa nje majirani wengi wanafunga, watoto wadogo wanapita wanafunga. Wanavyopita huko wanakuona unakula hapa, unatengenezea mazingira gani? Lazima ukae hapa. Ni matangazo sio?
Samiri, mimi kwa kweli sitaweza. Yaani sitaweza kabisa, niache nile njaa mimi inaniuma. Sasa huo mwezi mtukufu na mimi hapa vinahusiana nini? Mtu anapita kule, mimi hapa tu inakuwaje? Kwa hiyo mimi mtu akipita nisile kisha nitamfungulisha au kitu gani?
Hivi hapa sebleni hapaja kutosha. Chumbani kwako hapaja kutosha. Basi ungeenda hata kula chooni kule, umeshindwa. Kote umeamua kukaa hapa ule. Tena mwezi wa kula mchana hata siku moja sije kuona ukikaa hapa unakula. Hii imefika Ramadhani ndio unaona hii sehemu sahihi ya kukaa kula. Umeshindwa kula kote mpaka uje kula hapa? Au unataka watu tuongee tuonekane tuna hila, tuna gubu, sio? Umeshindwa kukaa ndani kula. Sawa, mimi naongea sana lakini lazima niongee kwa sababu natetea imani yangu. Kitu ninachokifanya sio sahihi. Ingekuwa mwezi wa kawaida mimi nisinge kulalamikia hapo. Ningekuwa cha ule umalize utosheke. Lakini mwezi mtukufu lazima uheshimu.
Samiri bwana, unaongea sana. Hebu niache. Unaongea mno. Mimi nifanyeje sasa? Nifanyeje?
Sawa. Sababu ubishi si ndo jadi yako, endelea kubisha. Kaa hapo kula vitumbua vyako, mchana kaa kula, chukua chingine kula, ulizike. Sawa? Fanya ulizike mamangu. Maana nikiongea sana mimi nitaonekana na matatizo. Fanya ulizike unachokifanya. Hapo wewe lete hizo katoni tatu hizo. Ah, maji achana nayo, maji nayo. Ya. Ah, basi sawa. Basi fanya haraka basi, sio kama siku ile tena saa 4 unakuja kuniletea mzigo saa 11 bwana. Uwe mkweli bwana. Ah, sawa.
Sawa alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani. Nilikuwa nina jambo naomba tuzungumze kidogo.
Okay.
Nilikuwa naomba unisaidie unga japo robo tu nikapike nile.
Unajua ni mpumbavu sana. Tena ni mpumbavu wa viwango. Hivi umetoa miguu yako huko unatembea, unakuja na kuja mpaka hapa kuja kuniambia upumbavu kama huo. Hujifikiri? Hujui ni mwezi gani unakuja kuniambia ujinga. Eti. Yaani mimi kabisa nachukua unga nakupa wewe ndo kapike ugali ule. Mchana kupe. Hicho kitu mimi siwezi kufanya. Yaani unga bora hata ni umwage hapa kuku wale hapo uchezee nitalizika. Ila sio kupa ukaenda kufanya upumbavu. Haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa kufanya hiko kitu.
Samiri, usinifanyie hivyo. Mimi na yeye tunatofautiana imani. Naomba tu nisaidie kwa leo tu.
Siwezi kufanya huo msaada.
Alafu mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa, wewe imani yako haikuruhusu kufanya kufunga. Basi sawa, lakini usifanye tena wewe ukaitetelesha imani yangu mimi. Wewe umekuja hapa nyumbani ukuta sisi tunafunga. Hata kama uwezi basi jifanyishe. Wewe si ndo unaandaa futari? Basi sawa, pika futari pale tuwekee, ficha kidogo, kula kwa wakati wako. Chukua daku, eka, asubuhi kula kwa wakati wako. Lakini sio upumbavu ambao unaofanya. Yaani unakula hadharani, unajiachia, huoni kama huu mwezi gani, hujihisi chochote yani.
Basi usimalize maneno, maana si ni binadamu, bado tuna maisha mbele. Mimi nashukuru.
Bwana, lazima nikwambie. Una nini?
Nashukuru.
Sio nimalize maneno, lazima nikwambie kuna vitu vingine unakela. Na tena bora yani upumbavu wako umekuja kuniambia hapa niko mwenyewe. Mbona kungekuwa kuna watu hapa ingekuwa kichekesho. Na ukiendelea na ujinga wako nakwambia uko nitakuja nikunyonge. Sawa? Huo upumbavu wako fanya kule na yule anakuendekeza fanya naye, sio mbele yangu mimi. Mimi sitaki kuona upumbavu. Tena ondoka hapa kwanza.
Sawa, nashukuru.
Toka bwana, unashukuru nini? Mimi nishashukuriwa sana mpaka leo na sijapata chochote. Kutoka kwako wewe hiyo. Tena shukrani yenyewe ya kobe. Nenda huko. Kwanza hapa ndo nimepata swabu. Kitu kubwa zima nikupe unga ukale, ukale kitu gani? Unashindwa kuvumilia hadi saa 12, muda mchache tu hapo. Hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa kadhana, nimekaa muda wote na kusubiria wewe, unakutembea tembea kama mimi si kitu gani. Mimi hapa sitaki mambo mengi, wala sitaki maneno mengi na wewe. Nakwambia kwa amani tu, ingia ndani. Chukua kila kilicho chako. Ondoka. Nadhani tumeelewana. Sitaki kuona katika nyumba. Wewe kaka nini? Hivyo unafurahia mimi nilichofanyiwa kule? Mimi napigwa, mimi nakunjwa kisa huyu. Ana faida gani humu ndani huyu? Ana msaada gani humu ndani? Msaada wetu kweli unakuwa matatizo kwangu. Mimi nakosa amani kwa mpumbavu yule mmoja tu yule. Sitaki kumuona humu ndani. Sitaki kumuona humu ndani. Nimemaliza. Naomba chukua kile kilicho chako, ondoka.
Hapo kaka pangu hawezi kuondoka.
Unasemaje? Nimekwambia acha aondoke, sitaki kumuona. Wewe, mimi sitaki vile mchezo vyako, sitaki kuviona. Chukua kile kitu chako humu ndani, ondoka. Sawa. Tena Imeda, naomba unielewe. Sitaki kumuona humu ndani wewe. Sitaki kumuona humu ndani. Wewe sema anabaki, alafu mimi nije hapa nimkute humu ndani. Nawaambia, jilizeni hapo tena, humu hamna msiba. Sitaki makelele makelele yenu. Sitaki makelele makelele yenu. Nawaambia mtoke humu ndani, sitaki kuona. Naweka mjifano huruma sana, ondoka naye. Wewe una huruma sana. Ondoka naye ndio utaona umefanya kweli amani. Kwenda ndio nimekuchoka mimi, wewe kuja kupigwa pigwa na mume wako mjinga wewe kabisa wewe. Yule wa kunikunja kunja mimi. Na sio pumbavu hapa.
Acha mimi niende.
Ah. Ndio safari tayari. Ndugu yangu, mimi nakutakia safari njema. Nakuombea uende salama na nakupa baraka zote. Pia sisi ni binadamu eh? Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho nimekukosea, nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine, naomba unisamehe sana, kwa sababu sisi binadamu hakuna mkamilifu, na siku zote msamaha ameomba mwenye kukosea. Kwa hiyo natumia fursa hii kuomba msamaha, maana kuna leo na kesho, si ndio mdogo wangu?
Ndio.
Huwezi kujua kesho itakuwaje, huwezi kujua nini, na yote nimefanya sio kama mimi nina chuki na wewe au kama sikupendi. Vitu vingine imelazimu tu kutokana na kutetea misingi ya dini yangu, pia kutokana na changamoto ambazo ameweza kuzionyesha mume wako, sababu mume wako sio mtu mzuri kikweli, amefanya jambo moja baya sana. Kwa naomba nisamehe sana.
Wala usijali Samiri katika hilo. Unajua katika yote mimi ndo nastahili kuomba nyie msamaha. Maana katika kuishi kwetu kote hapa mimi nimeshindwa kufuata taratibu, kanuni na sheria zenu. Hivyo mimi ndo nastahili kuomba nyie msamaha. Yaani usiwe na shaka kabisa, sina kinyongo na mtu yoyote kati yenu.
Okay, na naomba nikusaidie pesa kidogo ambayo naweza kukusaidia huko kidogo, changamoto mbili tatu itakusaidia kwa sababu mji mkubwa. Meda mdogo wangu, naomba msindikize mwenzako na nakutakia baraka zote huko endapo. Pia naomba mambo yawe mazuri. Bye ndugu yangu.
Haya, asante.
Meda, naomba msindikize mwenzako, sawa? Kishamsindikiza utarudi basi uandae futari. Sawa?
Ah, kweli?
Au wewe unasemaje?
Yeah, ni sawa tu.
Na kingine mdogo wangu, wewe umejawa na tamaa. Uko na tamaa sana. Sasa kama umejawa na tamaa, lazima uwe na nguvu za kupambana, uwe na bidii. Sasa kale kamkopo ambako unataka kukachukua, hakikisha unakawekeza kwenye biashara yako, unakawekeza kwenye duka lako. Maana ukikawekeza kwenye duka lako katakupatia pesa ambazo hizo pesa unaweza ukaja ukajenga nyumba ambayo ni zaidi ya hii. Na mimi kama kaka yako sitamani ujenge nyumba moja, natamani uoteshe nyumba kama uyoga. Umejenga Sinza, umejenga Tandale, kote umejenga wewe. Hiyo ndio furaha yangu mimi.
Sawa brother, mimi nimekuelewa bwana. Unajua kila kitu kina mipango na kila kitu kina malengo na muda wake. Na nafikiri unatambua mdogo wako mimi nilivyokuwa mpambanaji.
Ndio. Kwa hapo usiku.
Mimi mwenyewe ni mpambanaji na nina malengo na natamani siku moja tuishi maisha mazuri, maisha ya furaha, yale maisha ya kuishi kule uswahilini kila siku kushana kelele na watu, mara kidogo kapita sijui muuza njegele, hujakaa vizuri sijui kapita muuza dagaa mchele, mara nani, yale maisha kwa kweli sio maisha. Sawa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hicho kitu kitakaa sawa.
Na mimi naamini katika, yaani mdogo wangu naamini katika mapambano yako.
Aya, na wewe niambie umeshije bwana.
Kiukweli shangazi, kwanza mimi sitaki kuzungumzia swala la wifi. Hayo mambo anajua na wao wenyewe. Lakini kaka ananikera kitu kimoja tu. Mimi nina imani yangu, yeye ana imani yake, lakini anashindwa kutambua thamani yangu. Mara nyingi huwa namfuata, nataka kuhusu masuala ya futari. Shangazi, maneno ambayo ananiambia yananikatisha tamaa. Sawa, tumekutana kwa mama, sikatai, lakini yeye ni bado ni kaka yangu. Chochote ninachotaka inabidi niende kwake, lakini yeye anashindwa kunihudumia mimi kwa sababu mimi nimefunga, yeye hajafunga, na kitu ninachokifanya mimi yeye haamini, yani imani hiyo yeye hana. Kweli shangazi, yani mimi nilipitia maisha magumu sana. Yani hii iko tu kwa kaka. Nikimwambia kaka ni haelewi, hasikii, haambiliki, yani sijui.
Jose, yani una hata hofu ya Mungu. Asa tutaamini vipi kama mkeo ana matatizo kwa haya anaongea ndugu yako?
Shangazi, kiukweli mimi moyo wangu uko safi kabisa. Ninachotaka kaka abadilike. Tena abadilike kwa sababu labda huenda mwanzo hakujitambua, lakini jinsi anavyopewa maneno basi ajitahidi kubadilika, sio akae vile vile. Iko kitu sio kitu kizuri. Mimi sina kinyongo na kaka yangu, na ndio maana nimezungumza hapa mbele yake. Ni kitu ambacho alichokuwa ananikera kuhusiana na mambo hayo ya wifi. Mimi hayo hayanihusu. Mimi ni jambo moja tu, imani yangu. Yaani kaka hawazi kabisa kuhusu imani yangu. Inapofika swala la futari, namwambia kaka, naomba pesa nikafanye matumizi ya futari. Yaani maneno ambayo ananiambia nimeumiza moyo wangu.
Njoo kaka. Hawa, hebu endelea na shughuli.
Shoga, mbona hujaisha?
Ndio namalizia. Vipi ushaamka?
Kwa napumzisha kichwa kidogo, maanake
Ehe.
niliyoyakuta huku ndani hata sijayategemea.
Oh. Ehe. Afu ngoja kuna swali nataka nikuulize. Hivi shoga yangu. Sijui itakuwa swala la kizushi. Hivi kwa nini unaachika sana ndugu yangu? Kwa nini haudumu kwenye ndoa? Eh?
Nikwambie kitu shoga yangu. Mimi vitu vinanishinda, yaani vinakuja kuwa na process kubwa kwangu. Hebu mletee mtu kuweka kucha, kupaka wanja, kope, zinahusiana nini na majukumu yangu ya nyumbani?
Kumbe ndo maana. Unajua katika ndoa, kwa mimi ninavyojua, yaani kwa mwanamke ukiwaza sana kupaka kucha, kubandika kope, mara sijui mbadilisha nguo hii, mara hii, yaani lile swala la kuzingatia swala la ndoa, hiyo hakuna. Ndio maana shoga yangu unaachika. Kwa sababu wewe uache kuzingatia kucha, leo nikabandike kucha hii, kesho nikabadilishe hii, kesho kutwa nikatoe kope hii, utakumbuka kweli, utamkumbuka kweli mume wako? Utakumbuka kweli majukumu ya ndoa? Shoga yangu.
Sasa ndugu yangu, mambo ya hayo ya kucha kope na majukumu ya ndoa yanahusiana nini? Ni vitu viwili tofauti. Mbona mnakuwa na zana za zamani, zana potofu?
Hapana. Huwezi kunidanganya kwa sababu hauwezi ukafikiria, maana kama asubuhi tu ukiamka unawaza kioo. Kwanza unawaza kioo. Haya, ushindwe kuwaza kioo, ukamwaze mume wako. Ukawaze kumpikia mume wako chai asubuhi. Kwa hilo tunadanganyana.
Hebu ngoja kwanza mtu yaache. Maanake naona napata mawaidha hapa na sio niloyafuata. Naona sebuleni kumejaa, kuna nini?
Yaani si Jose. Unajua Jose, yani anamnyanyasa sana yule binti. Yaani mke wake anapata shida. Unajua shida? Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Jose yani habadiliki. Yaani Jose sijui amekuwa vipi.
Bora msikilize upande wa pili, msikilize tu sehemu moja.
Yaani wewe Jose ukimjua Jose kwa sababu ulikuwa haupo. Ukimjua Jose vizuri, utajua hizo tabia zake amezitoa wapi. Yaani mimi mwenyewe nimechoka. Yaani yule binti wa watu analandalanda huko. Yaani sasa hivi naona ndo wamekuja warekebishe mambo yao. Wakae wasuluhishe yaishe. Itakuwa kidogo angalau.
Hivi kumbe tupo wengi eh?
Lakini wewe umezidi. Utuliege kwenye ndoa yako.
Jose, kuna nini? Ngonya. Kuna tatizo gani?
Nadhani kwa kuwa mwenyewe yupo angeeleza tu nini kipo kati yetu.
Jose, mwenzio huyo, kuna tatizo gani?
Mimi labda tu niseme kwa tulipofikia kati ya mimi na yeye, mimi naomba tu anipe talaka yangu.
Hivi unadhani talaka ni kitu kirahisi kama hivyo ulivyozungumza? Kwani tunafika huko? Unajua kama ukiomba talaka hata mbingu zinatikisika. Hebu tutatueni hiki kitu, tusifike huko. Jose,
Unaona hiki ambacho kinaendelea kwa muda huu mdogo ambao tumekaa hapa, mimi ndio maisha yangu halisi ya kila siku. Sasa inafika pale mimi nashindwa kuvumilia nikiwa kama mwanadamu. Na kweli sitaweza kuishi naye tena.
Asante, asante mama.
Waacha hapa. Haya, za nyumbani.
Salama kabisa, sijui za hapa.
Haya, Roida anaendeleaje?
Almaida yuko salama kabisa. Salama kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Sasa mama yangu, sisi tulikuwa tumekuja hapa Tulikuwa na ujumbe kutoka kwa Almaida. Sasa kutokana na hali halisi ambayo tunaiona hapa, sidhani kama huo ujumbe tunaweza tukaufikisha kwa mlengwa. Sasa yamkini we umekuja, nadhani unaweza ukaongea na muhusika mwenyewe.
Kiukweli kakaangu, siwezi nikakudanganya kabisa, kwa sababu ndani kuna kikao, tena kikao ni kikubwa sana, kwa sababu shangazi ndo aloitisha kwa kikao.
Ah, kwa hiyo umo ndani kuna kikao. Yaani kwa lugha nyepesi ni kikao cha familia. Na hichi kikao kinamuhusu Ngonya kwa 100%.
Kinamuhusu yeye na mume wake. Kwa sababu unajua mambo ya kakaangu. Alimwacha mkewe, alipata hifadhi, akaenda huko kwa kina Samili, akaenda kuharibu. Kwao ndo shangazi amesikia hapo, ndo ameleta kikao, yani wapate solution ya matatizo yao ili waishi kwa amani. Na kama unavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, eh?
Kweli. Basi haina tatizo mamangu, japo hata sisi pia tulikuwa tuna maana mpaka tumefika hapa. Ila kikao kinaweza kikawa na maana kubwa kuliko hata imana tuliokuwa nao sisi. Kwa sababu kikao ni chenye kujenga na kuwarejesha watu ili wapatane. Sasa jaribu kuangalia na sisi unatusaidiaje hapa, walau tupate hata dakika 5 za kuzungumza na Ngonya. Basi inshallah jitahidi.
Tusije tukashindwa kusalimiana baadaye. Anipe tu talaka.
Weka matashtiti kwa mume wako, punguza na makucha kucha.
Vipi? Mbona sio zimekatishwa ghafla? Niwe tu mkweli jamani. Hizi drama za humo ndani kwa kweli mimi zimenishindwa. Hivyo kesho nataka kuondoka.
Yaani wewe, yaani kama mimi hizi drama za hapa zishanichosha. Yaani kesho mapema wafikiri wewe tunaondoka. Yaani kesho mapema nishaondoka. Mapema sana.
Wewe unataka kuniambia ulikuwa unasubiri mimi niongee na uzungumze, si ndio?
Ai, wewe yani hapo yani ni kama umenisaidia tu kuongea, lakini kesho mapema nishaondoka.
Makubwa. Sasa wewe
Shoga niambie sebuleni imekuwaje?
Yanakuhusu nini? Hayo mambo ya sebuleni yanakuhusu nini?
Sasa yananihusu nini? Mbona nye kila mtu huku ndani anajua mambo yangu mimi?
Sasa yaani wewe umeshakuwa sijui jamvi la wageni, unatangaza wewe mwenyewe. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huna siri. Kwa hiyo ni sawa tu, lakini mambo ya ndani hayakuhusu. Sawa? Ni heri ukatafuta kazi ya kufanya. Yaani kama ni mpelelezi sana, peleleza mambo yako. Sawa?
Kwa hiyo mimi ndo nimependa kuachika au kuja na mabegi nikatangaza. Nyie si ndugu zangu nyinyi.
Hivi wewe uone unarudi na mabegi kama ujitangazi kama umeachika. Uone wewe unarudi na mabegi. Si unajitangaza kama umeachika. Yaani ni heri ungekaa huko kwa nyumbani kwako ukatulia na mume wako mkamalizana kidogo mabegi.
Sasa hayo
Yaani nahisi unanichoka. Ndoa ndoa ndoa. Hebu pata yako.
Sawa.
Jose, omba tu samahani ya mambo yaishi. Unafikiri akupenda? Tena anakupenda sana. Sema yani anakupa hivi minani ili na wewe ujifunze. Yaani omba samahani, jishushe, hii mambo iishe. Haya Jose, muombe mwenzio samahani.
Mke wangu, nimekaa nimetafakari kadri muda unavyozidi kwenda, kiukweli nimegundua na makosa. Naomba unisamehe mke wangu, na nimegundua nimekosa chini ya ardhi ya mama yangu, hata juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Na kudhihirisha hivyo mke wangu, naomba unione huruma kwa sababu mimi ni mkosefu. Wewe ndio pekee ambaye unajua madhaifu yangu. Kiukweli nimekukosea sana, naomba unipe nafasi ya pili. Siwezi kuishi bila wewe mke wangu. Nakupenda sana, naomba unione huruma. Najua yawezekana labda ni mazingira ninayoishi, hata marafiki ndio waliopelekea mpaka haya yote, au mpaka mimi mwenyewe kubadilika. Naomba unipe nafasi ya pili mke wangu, sitachezea. Siwezi kuishi bila wewe mke wangu. Nakupenda sana, nakupenda kuliko chochote. Mimi ndio mkosefu mke wangu.
Ngoja. Samehe.
Nakupenda sana mke wangu.
Huna haja kumaliza maneno. Mimi nimekusamehe Jose. Naomba sana. Nadhani unajua wazi kwamba wewe ndio mwanaume pekee ambaye nakupenda. Na ninapokuwa na wewe moyo wangu hufarijika sana. Sielewi ni kwa nini wakati tunakosana. Mimi naomba isije ikajirudia tena kati yetu.
Haiwezi kujirudia mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Hey. Naomba niwape muda mkapumzike. Na kesho kwa nyumbani kwangu sitaki kuwaona. Asubuhi muondoke, sitaki makelele.
Sawa.
Maclean.
Dada, mbona umekaa peke yako?
Kwema. Nimemalizana na hao. Na wewe kesho asubuhi ufanye uondoke.
Dada, unanifukuza?
Sikufukuzi. Urudi tu kamwombe mmeo samahani
Dada, usiseme hivyo. Kwa mimi leo hii nimekuwa mzigo kwako. Wewe ndo kama dada yetu, mama yetu ambaye tunamtegemea. Leo mimi ninapokuwa na matatizo huko nikimbilie kwa nani?
kwa mambo yako ya kipumbavu ambayo unayafanya. Eh? Yaani wewe kuvaa stara na kushinda.
Dada, hapa mimi sijajistiri.
Umerudi kwa sababu gani?
Dada, wewe kuna kitu kijui. Yule bwana ana matatizo yake, mimi ndo naishi naye. Ana shida dada.
Basi na mimi mwenyewe hapa hii nyumba nimeuza. Nina siku 3 tu nirudishe funguo ya watu niondoke, siwezi kubeba mizigo.
Dada, kwani mimi simheshimu? Mimi namheshimu, ila tu yule ana matatizo yake.
Nimekusikiliza sana, lakini sio kwa upuuzi huo. Wewe urudi tu kwa mume wako ukaombe samahani. Na kama mlikoseana huko ilibidi uende huko nyumbani kwa kina mume wako na sio kuja hapa kwangu.
Lakini dada, mambo mengine ni ya kike.
Nadhani ushanielewa. Kesho asubuhi naomba uondoke. Mimi ndio nishamaliza hivyo.